Otieno. Kamati za bunge la kitaifa zimeidhinisha makatibu walioteuliwa kulingana na ripoti walizowasilisha bungeni leo kabla ya kufunga kwa likizo ya Krismasi. Makatibu wateule 30 walihojiwa jana, Spika Moses Wetangula akiweka siku ya leo kama tarehe ya mwisho ya kupendekezwa kwa majina hayo kwa Rais William Ruto. Majumba ya bunge yamekuwa na misururu ya shughuli mchana kutwa leo, wabunge wakimalizia kazi kabla ya kuelekea mashinani kwa likizo za Krismasi kama ambavyo imeratibiwa katika kalenda ya bunge.
Ordinary sitting of the National Assembly, owing to the fact that the House usually sits on Wednesdays in the morning, that is as per the House calendar of the National Government Constituency Development Fund Act of 2015.
Kamati za bunge zilizowapiga makatibu wateule msasa ziliandaa na kuwasilisha ripoti zao katika kikao cha asubuhi, wakikubaliana na orodha hiyo ya rais katika hatua ambayo inamruhusu Rais William Ruto kumaliza kutengeneza serikali yake.
The House approves the list of nominees appointed to various constituencies.
Jumla ya makatibu 30 walihojiwa jana na kuidhinishwa leo, akiwemo mbunge wa zamani eneo la Lang'ata Nixon Korir.
The constituency
Idadi hii inaongezea kwa watu 21 waliopigwa msasa kabla ya mahakama kupiga breki mchakato huo.
Approves the appointment of Honorable Nixon Korir as the Principal Secretary, State Department of Lands and Physical Planning. Thank you, Madam Speaker.
Honorable Speaker, I beg to lay the following papers on the table of the House today, Thursday, 1st of December 2022. The report of the Departmental Committee on Administration and Internal Affairs on the vetting of the following nominees for appointment as Principal Secretaries. 1, Mr. Julius Korir, State Department for Cabinet Affairs. 2, Ms. Aurelia Rono, State Department for Parliamentary Affairs. 3, Dr. Raymond Omolo, State Department for Interior and National Administration. 4, Ambassador Professor Julius Bitok, State Department for Citizen Services. And 5, Ms. Esther Ngero, State Department for Performance and Delivery Management.
Walioteuliwa kuongoza idara za biashara na uwekezaji ndio wamebeba ndoto ya Rais Ruto ya kufanikisha ukuaji wa uchumi ya mahasla.
And pursuant on the provisions of Article 155(3)(b) of the Constitution, approves the appointment of the following persons as principal secretaries. 1, Mr. Alfred K'Ombudo, State Department of Trade. 2, Mr. Abubakar Hassan, State Department for Investment Promotion. 3, Mr. Juma Makwana, State Department for Industry. 4, Mr. Patrick Buri Kilemi, State Department for Cooperatives. And 5, Ms. M.S. Susan Mangeni, State Department for MSE Development.
Wenyekiti wa kamati zingine pia waliwasilisha ripoti za wanakamati wakionekana kuzungumza kwa sauti moja. Shughuli ya msasa ilipaswa kuisha Novemba tarehe 18, lakini ilisimamishwa na mahakama baada ya muungano wa mawakili LSK kudai orodha hiyo ya watu 51 haikuwa na usawa inavyotakikana kikatiba. Jaji Nzioki Makau wa mahakama ya Leba alikubali ombi la LSK, ila uamuzi wake ulibatilishwa na Jaji Nduma Nderi wa mahakama hiyo hiyo. Bunge sasa linataka idara ya mahakama kutoingilia kati shughuli zake, likisisitiza uwepo wa ugavi wa mamlaka kati ya idara hizo mbili za serikali kisheria. Dennis Omondi, Runinga ya